Kukufanyia mambo saba, hautotoa talaka. La kwanza, almusahabatu bilqanaa. La pili, husnu samii wa taa. La kwanza, mkeo anatakiwa kuishi na wewe kwa kukushiba, kukukinai. Tafsiri ya maneno haya, akuweke moyoni, akuone wewe ndiyo maisha yake, akuone wewe ndiyo muhimu, maisha yake yote yako mkononi kwake. Hata pepo siku ya Kiyama mlango wake umeushika wewe. Almusahaba bilqanaa, aishi akiwa amekuweka rohoni. La pili, husnu sam'i, ni kukusikiliza vizuri unavyomwelekeza. Mke awe msikivu. La kwanza akushibe, la pili akusikilize vizuri, na la tatu ataa, almusahabatu walqanaa wa husni sam'i wattaa. Wanachuoni wanasema fa inna fil qanaati rahata qalbi wa fi husni sam'i wattaa mardatan lirabbi. Ikiwa mke au mtu anaishi na mtu aliyemuweka moyoni, moyo unapoa. Ukikaa na mtu uliyempenda yuko moyoni kwako, moyo wako unakuwa na amani. Wa fi husni sam'i wattaa, na kumsikiliza mume vizuri na kumtii, mardatan lirabbi, hapa anaridhika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mume akikushiba rohoni, akakusikiliza vizuri na akakutii, haya ni mambo matatu ya kwanza mke akupe: akusikilize, akushibe na akutii. La nne, muraatul anfi wa muraatu alaini, faltahtarisi maudhi ainika waltahtarisi maudhi anfika. Mke afanye kazi daima ya kuichunga pua ya mumewe. Lazima mke afanye kazi kuchunga, alinde pua ya mume wake. Wa muraatu maudhi alaini, na achunge jicho la mumewe. Mwanamke mmoja aliambiwa, nenda kachunge pua ya mumeo, nenda kachunge na jicho la mumeo. Akasema, jamani, naolewa nikachunge pua? Yani kazi yangu nikawe nalinda pua ya mtu? Akaambiwa maana yake siyo hiyo. La takaanna ainuhu minki ala kabihi wala yashumanna minki illa atyaba rihi. Sikiliza mama, jicho la mumeo lisitizame kwako kitu asichokipenda. Hakikisha muda wote mumeo akikutizama jicho lake linafurahi. Ndiyo maana ya kuchunga jicho. Wakati wowote umjue mumeo anataka nivae vipi, anataka nijipambe vipi, nijiweke namna gani. Ukiyafanya hayo umechunga jicho la mume wako. Wahtarisi maudhia anfihi, halafu chunga eneo la pua, iangalie pua ya mumeo. La yashumanna anfuhu minki illa atyaba rihi, mumeo asipokee kutoka kwako isipokuwa harufu ya kupendeza. Kila ukipita karibu na mumeo anapata harufu inayomfurahisha. Mwanamke mbele ya mumewe anatakiwa wakati wote anukie. Na walhamdulillah, miaka hii manukato ni mengi, nina hakika mnahesabu. Kwanza ni kuishi na mume kwa kumshiba, la pili kumsikiliza, la tatu ni kumtii, la nne jicho la mume lichungwe, kila akimwangalia mkewe jicho lake linafurahi. Amesema hayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mastafada almar'u almuslimu ba'da taqwa Allah min almar'ati as-saliha idha nadhara ilaiha sarrathu. Mtume anasema hana faida Muislamu, hajawahi kufaidika Muislamu baada ya faida ya kumcha Allah isipokuwa faida ya pili ni kupata mke mwema. Huyo mwema anazo sifa. Sifa yake ya kwanza, idha nadhara ilaiha sarrathu, mume akimtizama mkewe macho yake yanafurahika. Huyo ndio mke mwema, sifa ya kwanza. Ukimwangalia mkeo hivyo alivyojiweka anakufurahisha. Msiba uliopo, msiba mkubwa majumbani, ukimuona mama mke hapo ndani ameoga vizuri, katafuta sabuni ya tunu, kajipaka manukato, amekaa kwenye dressing table kujitazama, ukiziona kazi hizo ujue ana safari, anatoka. Kila ukimwona mke kashughulika na usafi, we jitayarishe kuombwa ruhusa.
Ujue yuko kwenye maandalizi ya kutoka. Hafanyi hizo kazi kwamba ninakaa nimejitengeneza, nimependeza ili machoni kwa mume wangu nipendeze. Lazima mke alinde jicho la mumewe. Tena sio kuvaa ili apendeze yeye tu. Ayuhal ikhwa, walinnasi fima yashikuna madhahibu, watu wanatofautiana wanavyovipenda. Asiangalie mke anapenda kuvaa nini, aangalie mume wake anataka nivae vipi. Kuna wakati kuna uvaaji anaupenda mke, lakini mume hapendi. Sasa mke awe anachunga mume wangu anataka nivae vipi. Jambo jingine ni kuchunga pua. Kuchunga pua ni kunukia muda wote nyumbani. Mama akiwa hana kazi yuko anukie, mume akija basi yule mama ananukia. Kwa nini iwe hivyo? Ndugu Waislamu, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hubbiba ilayya fi dunyaya annisau watibu wajuilat salatu qurratu ainin li. Mtume anasema nimependezeshewa kwenye maisha yangu mimi Mtume napenda mambo. La kwanza napenda wanawake. Mtume anasema mie napenda wanawake. La pili napenda manukato. La tatu napenda kusali sana. Umemsikia Mtume, mtu muadilifu, khairu khalqillahi ala litlaqi, anasema napenda wanawake. Na sio mtume tu, wanamume wote mnapenda wanawake. Mtume hajasema anapenda mwanamke, kasema napenda wanawake, na wanamume nyote mnapenda wanawake tena sana, ingawa hamsemi. Nyie mnapenda wanawake na mmekaa kimya, lakini mtume anapenda wanawake na kasema, useme tumie napenda, ndo ulivyoumbwa. Watwibu, napenda na manukato. Mtume anapenda manukato. Ya ikhwa, sio mtume tu, mtu yoyote anapenda harufu nzuri. Harufu nzuri awe nayo mke. Jambo lingine ambalo kwa hakika ni la tano, ameambiwa wahdai wakta taamihi, mwanamke awe muangalifu, mbunifu, awe na utulivu wakati anatayarisha chakula cha mumewe. Wanamume kwa tabia yao wanapenda sana kula, na hasa kula kwa utulivu na kula vizuri. Awe makini muda wa kutengeneza chakula cha mumewe, akitayarishe kwa ufundi, kwa ustadi, maandalizi yawe mazuri. Kuna mwanamke anaachwa kwa sababu tu ya maandalizi mabaya ya chakula. Huenda kakipika vizuri, lakini hakumtayarishia vizuri mumewe. Mume anaandaliwa vizuri, akenda hotelini, kuna mwanamke atamkaribisha, karibu sana bwana, atapewa na kiti, ataambiwa unataka nini. Tena yule mwanamke wa hotelini na adabu hana, atasogea karibu, waongee taratibu, chakula kitaletwa kwa taadhima, atanawishwa mikono, ataambiwa karibu sana, kama kuna mapungufu niambie. Lugha hizo awe nazo mke ndani, mume hawezi kwenda kula hoteli. Wadai wakta taamihi. La sita, warai hina manamihi, na mwanamke awe hodari, mbunifu, atulize akili wakati mume wake anaingia kitandani kulala. Kama ana masomo ya kuishi na mume, elimu yake ya juu sasa itumike wakati mume kaingia chumbani. Mume chumbani asikutane na maudhi, zile sauti nzuri na maneno matamu namna zote nzuri sasa ziwe chumbani wakati mume kaingia. Asiingie mume chumbani akalikuta zogo, zogo likiwemo chumbani, huyu mume anatoka. Ili ni jambo la sita. Na jambo la saba, falyakun lisanuha ratban amama zawjiha. Jambo la saba, huyu mwanamke awe na ulimi laini sana kwa mumewe. Mke awe na ulimi laini kwa mume. Ndugu Waislamu, tuelewaneni, ulimi laini unaujua, ni ulimi unaoambiwa maneno mazuri. Mwanamke ametakiwa hata wakati amekasirika adhibiti hasira, mpaka wakati wa hasira amjibu vizuri mumewe. Akiweza kumjibu mume wake vizuri wakati wa hasira, akiwa hana hasira, maneno yake ni kama harusi. Ulimi wa mwanamke uwe ulimi laini. Majumba mengi yamekufa na watu wameachwa baada ya huu ulimi kushindwa kufanya kazi inayotakiwa. Ulimi wa mwanamke unatuliza 50% ya papara za mwanamme. Mwanamme mwenye kishindo atatulia 50% kwa ulimi tu wa mkewe. Maneno mazuri tu basi, Umerudi nyumbani usiku, hujapata kitu mchana kutwa, hukaribishwi, ndo umerudi huna kitu. We mwanamme gani? Mwanamme suru ataondoka. Karibu mume wangu, karibu. Umefikia mahali pako, mahala penye nafasi. Kama umekosa leo, mshukuru Mwenyezi Mungu. Jana tulipata, kesho tutapata insha Allah. Umekosa pesa, mie mumeo nipo. Taratibu machungu, hatoki mume ndani. Ukimpa zogo anatoka nje. Haya mambo saba mke awe nayo: amshibe mumewe, amsikilize vizuri, amtii, achunge pua yake, achunge jicho lake, halafu atayarishe vizuri wakati wa kula, ajiandae vizuri wakati mmewe analala, na la mwisho ulimi wake uwe ulimi laini mbele ya mume wake. Wallahi, yakitimia haya mambo saba, mtanambia atakayetoa talaka atakuwa nani? Yaani unatiiwa, unasikilizwa, pua yako inachungwa, jicho lako linalindwa, chakula chako unawekewa vizuri, unawekewa vizuri muda wa kulala, ulimi wa mkeo laini. Ikitokea unatoa talaka, itabidi ukapimwe malaria.